Habari za saizi mabibi na mabwana, mimi naitwa Mhandisi Noel K. Ngowi, ni mwandishi wa kitabu kinaitwa Technologies are the Arts. Kitabu hiki kimetafsiriwa kwa Kiswahili Teknolojia ni Sanaa, na kinaelezea ni kwa nini Afrika iko nyuma kiteknolojia. Na kushauri msikilizaji wangu kwamba utafute hiki kitabu na kinauzwa kwa bei rahisi tu, ni shilingi 5,000 kwa nakala. Katika siku ya leo mada yangu ni kuelezea juu ya kitabu ambacho kina wazee tunakifahamu, lakini vijana wengi hawakifahamu. Na kitabu hiki kitatusaidia sana kama vijana wetu tutajifunza, kwa sababu ni kitabu ambacho kinaweza kutusaidia kwenda kwenye teknolojia mbalimbali, kufanikiwa katika teknolojia mbalimbali. Kama tunavyojua ni kwamba Tanzania ni tunatarajia ifikapo mwaka 2025 iwe ni nchi ya viwanda. Kwa hiyo tunahitaji elimu ambayo itatusaidia kuweza kumiliki teknolojia, kwa sababu bila ya kumiliki teknolojia ni vigumu kuwa na mafanikio ya viwanda. Na ninapoongelea teknolojia, ninaongelea teknolojia katika ujumla wake, sio teknolojia kwa maana tu ya mifumo ya kompyuta na nini na nini. Kitabu chenyewe kimeandikwa na mtu mmoja anaitwa G R A. Titcomb na ni kitabu kiliandikwa mwaka wa 61, mwaka 1961, na sisi tulikisoma wakati tulipokuwa katika shule ya sekondari ya ufundi. Ningependa kuwaambia kwamba tulikuwa tuna mifumo miwili ya jinsi wahandisi walivyokuwa wanaandaliwa Tanzania. Kuna wale ambao tulipita katika shule za ufundi na tulisoma kemia kama wenzetu, tulisoma hesabu au hisabati, basic mathematics na additional mathematics, lakini baada ya kusoma physics sisi tulisoma sayansi ya uhandisi. Sababu sayansi ya uhandisi ilikuwa inaweka misingi ya kufanya uweze kuelewa vile vitu muhimu kwa mhandisi. Kwa mfano kujua structure, majenzi kama madaraja, majengo na nini, jinsi yanavyobeba mzigo na kadhalika tulisoma. Ufahamu mitambo inafanyaje kazi, unaona mota za umeme zinavyofanya kazi, kujua mashine zinavyofanya kazi. Tulijifunza component zile za mashine, za mitambo, mifumo ya umeme na nini, kwa sababu tulikuwa tunaandaliwa kwa ajili ya kuwa wahandisi, aidha mafundi au nani matechnician, au mafundi sanifu wanasema, au kuwa wahandisi. Na kwa hiyo ile sayansi itusaidia sana, hata ukitoka pale ukaenda kwenye kiwanda, ukaenda kwenye mradi wa maji, ukaenda wapi, yani kwa ukikaa pale mwezi mmoja tu miwili, tayari umeshakuwa mwenyeji, unajua kila kitu, kwa sababu umeandaliwa kuvifahamu vile vitu, component za muhimu za uhandisi. Kwa hiyo hatukusoma physics kama wenzetu, lakini vile ambavyo tulisoma vinavyohusiana na mitambo, mashine hizo nani, structures kama madaraja na majengo ya nini, tulizifahamu kwa undani. Unajua, mtu unapoelewa kitu kuanzia mwanzo unaanza kuimagine, ni rahisi ukawa mbunifu kuliko mtu ambaye amerundikiwa tu vitu mbalimbali lakini hajui, hana misingi ya vile vitu ambavyo anatakiwa kufanya. Kwa hiyo hatukusoma kila kitu ambacho kimeandikwa kinafundishwa kwenye physics, lakini tulisoma vile vitu ambavyo hasa vinatuhusu na tuliingia ndani. Nitakupa baadhi ya mifano ili uweze kujua tuliingia ndani kiasi gani. Kwa hiyo jambo la kwanza nimeelezea ni kwa nini tulisoma engineering science. Hii kitabu cha Titcomb kwenye muhtasari wake anakuambia kwamba ni matokeo ya white paper ambayo iliandikwa huko Uingereza. Waingereza walikaa wakaona kwamba watu ambao wanaandaliwa kwenye ile practical engineering, wanahitaji dozi ya tofauti na yule ambaye anasoma labda physics, chemistry labda na mathematics, au anayesoma PCB au nini, kwa sababu unajua watu wanaosoma physics unakuta kwamba bado hajajua kwamba atakuwa mhandisi au atakuwa mkemia au atakuwa ni daktari au atakuwa ni afisa mifugo au afisa kilimo au afisa nini. Lakini sisi tulioenda kwenye shule za ufundi tulishajulikana kwamba sisi tutakuwa mafundi au tutakuwa matechnician au tutakuwa maengineer, na tulikuwa tunajua kwamba mimi nitakuwa mhandisi ujenzi, mimi nitakuwa mhandisi mitambo, mimi nitakuwa mhandisi umeme. Kwa hiyo tulikuwa tunapewa dozi ya kutufanya tuweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu ukiangalia kama ndugu zetu wa Uingereza, Wajerumani ambao wameendelea sana kiteknolojia kwenye mfumo wao wa elimu, wana mifumo miwili ya elimu. Mfumo mmoja wanaandaa mhandisi kwa ajili ya utawala, engineer for administration. Mfumo mwingine unaandaa mhandisi wa kiwandani. Sasa mhandisi wa kiwandani anatakiwa ajue zile component za kiwandani, hata mashine ikiharibika au nini, mfumo wa umeme umeharibika au nini, tayari anaweza akawa na practical solution, ana majibu ya kivitendo zaidi kuliko yule mhandisi ambaye anashughulika na mambo ya utawala. Kwa sababu mambo ya utawala nayo ni vizuri. Kwa mfano kumtafuta contractor, lazima uitishe tenda na nini, hiyo ni administration, utawala. Ujue je, contractor amelipwa malipo ya awali, advance payment? Je, ameleta benki guarantee? Je, ameleta kitu anaita performance bond? Vitu kama hivyo, unaona eh? Je, mitambo yake ameshaagizia tayari? Ile ni engineering, lakini ni engineering ya kiutawala. Lakini sasa tunahitaji wahandisi zaidi wa kwenye industry, kwenye viwanda, kwa sababu serikali haiwezi kuajiri. Sasa tuna wahandisi zaidi ya 20,000 Tanzania, huwezi wote ukawapa kazi za kiutawala. Kwa hiyo tunahitaji baadhi ya vijana wetu watakaoleta ubunifu katika viwanda, kwenye industry, na ni lazima hao watu wawe na misingi ya kujua zile component za kiwanda au za structure au za mifumo ya umeme na kadhalika kivitendo. Na nimewaeleza historia ya kitabu hicho kwamba ilitokana na Waingereza walipokaa wakaona kwamba wanahitaji watu ambao wanaendelea kwenda kwenye uhandisi, lakini wanaandaliwa kwa ajili ya industry. Kwa hiyo walikuwa wanapewa dozi ya tofauti na yule mwingine ambaye anaandaliwa awe bosi mahali. Kwa hiyo na hiki kitabu kikiangalia, kuna vitu ambavyo vimesisitizwa humu kwenye kitabu ambavyo huwezi kuviona kwenye fizikia au huwezi kuona vimesisitizwa kwenye fizikia, lakini hivi vimesisitizwa huku kwa sababu vilikuwa vinaandaa mhandisi wa industry. Kwa mfano kuna mambo ya force na vectors. Ni kweli wenzetu walikuwa nasoma, waliopitia kwenye physics ya kawaida walifundishwa forces, lakini ukiangalia kuna vitu ambavyo hawakuvisoma ambavyo tulivisoma sisi. Kwa mfano mambo ya polygon of forces, unaona eh? Kwa sababu ukiwa na mtambo, ukiwa na nyumba, ukiwa na daraja, kuna forces za aina mbalimbali au nguvu za, wanasema kwa Kiswahili kani, za aina mbalimbali ambazo zinafanya kazi kwenye huo mtambo, kwenye hiyo structure au ujenzi huo, kwa mfano kama ni daraja au nini. Kwa hiyo unaweza utakiwa uweze kuzinyambua vizuri zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunaingia ndani sana kwenye swala la forces. Kitu kingine kilichopewa msisitizo sana kwenye kitabu hiki ni strength of material. Je, vitu ambavyo unatumia kwenye uhandisi vina nguvu kiasi gani? Kwa sababu vitahimili matatizo mbalimbali. Kwa mfano kama umejenga bwawa la maji, kuna maji yatakuwa yanalisukuma ile tenki. Je, vile vitu ambavyo vimejenga tenki vinaweza vikahimili? Au kama daraja, magari yanayopita juu, au kama ni mtambo au mashine, kuna nguvu mbalimbali zinazofanya kazi ndani ya mtambo au mashine ambazo zinasababisha matatizo mbalimbali. Je, Inaweza huo mtambo wako unaweza ukahimili. Na vile hivi vitu vinafanana. Kwa mfano, tulifundishwa mambo ya tension force, kwamba kitu kinaweza kikavutwa. Je, kikivutwa kitahimili vipi? Tulifundishwa compression, yani kitu kikibonyezwa, kikiminywa kinahimili vipi. Lakini tulisoma shear force, shear forces, shear stress, yani nguvu ambayo inachana vitu. Unaona eh? Kwa mfano kama ni jengo linaweza ikachanika mahali, ndio maana unaona crack imetokea. Mashine inaweza ikachanika mahali fulani, si ndio? Hata ukifungua kwenye mashine unakuta hapa kuna crack, hiyo ni injini ya gari au nini. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma kwenye misingi, fundamentals. Nimegundua sasa, nimeona kwamba kumbe watu ambao wanapita kwenye mfumo tofauti wakati mwingine wanalazimika kukariri, sio kuelewa, kwa sababu hakuwa na msingi. Kwa mfano, nilikuwa nimefundisha katika vyuo vikuu mbalimbali, nikakaribisha kwenye chuo fulani, wakawa wanafunzi walipewa kazi fulani ya kudesign jengo la ghorofa tatu. Hao wakawa wanachambua kuanzia mwanzo mpaka mwisho, jinsi walivyodesign paa, walipigaje hesabu ya uwezo wake kubeba mizigo kama upepo na uzito wa paa lenyewe na nini, sijui nguzo zilidesigniwa vipi na nini. Sasa kuna force inaitwa shear force, huwa inaachanisha vitu, aidha vitu vile vimeshikana, inaweza ikaviachanisha au kitu kingine kikaachanisha chenyewe. Ndio maana unaona crack. Unapoona crack kumekuwa na shear mara nyingi kati, yani kumekuwa na kuteleza, yani kitu kimoja kateleza kaenda huko, kingine karudi hivi, kwa hiyo pakakatika pale. Sasa wale wanafunzi baada ya kuelezea jinsi alivyodesign ile jengo, walimu wao waliwauliza maswali mbalimbali kwenye kile chuo kikuu, na mimi nilikuwa nimekaa kimya, wakanipa nafasi na mimi una swali la kuuliza. Nikauliza shear force ni nini? Hakuna mwanafunzi hata mmoja alijibu, na hata wale walimu wa chuo kikuu nao walikaa kimya. Nikasema ina maana watu hicho kitu wanachofanya hawakielewi, ina maana wameclaim. Lakini ilibidi nikae kimya, unaona. Lakini claiming ni adui wa ubunifu. Huwezi kuwa mbunifu kama huna misingi ya kile kitu ambacho unakifanyia kazi, ukawa mbunifu mzuri. Kwa hiyo nimeona kwamba waliondoa shule za ufundi. Kwa sasa hivi kuna watu wengi wanaingia kwenye vyuo vya ufundi na kwenye vyuo vikuu ambao hawana misingi ya vile vitu ambavyo wanavifanya, wanakariri. Kwa mfano kama hiyo shear force hizo, unafundishwa jinsi ya kuzitafuta kwenye jengo. Yaani unaingia mwaka wa kwanza unaanza kufundishwa jinsi ya kuzianalyze hizo shear force kwenye jengo, kwenye beam. Kwa hiyo sasa huwezi kujua kwamba shear force hiyo hiyo unaikuta kwenye mashine, hiyo hiyo unaweza kuikuta kwenye tanki la maji, hiyo hiyo unaweza kukuta kwenye daraja. Kwa hiyo sasa, kwa sababu watu wanafundishwa vitu viwili kwa wakati mmoja, wanakariri, lakini hawajui wanachokokotoa ni nini. Mhandisi mmoja nilikuwa naongea naye akaniambia kwamba wahandisi wa siku hizi ukimuuliza kwa nini nondo zimekuwa nyingi, anakuambia kompyuta imetoa. Hilo sio jibu la mtu ambaye ameelewa misingi, lakini bado anaweza akafanya kazi, unaona, na hayo madaraja na nini na nini vikajengwa, lakini kwa sababu hajui anachokifanya nini, hawezi kubuni kitu zaidi ya kile alichokariri. Kwa hiyo mtu anaweza kama amekariri formula, lakini hajui anachokitafuta. Kwa hiyo kitabu kilikuwa kinakufanya uweze kuelewa, uweze kuwa na ile misingi. Na ni strength of material imekuwa nafundishwa kwa huku kwetu kidato cha tano na cha sita, lakini sisi kwa tunafundishwa O level. Lakini hata ukiangalia jinsi inavyofundishwa kwenye kidato cha tano na sita haifanani au haiwezi kulingana kabisa na hii. Sisi tulikuwa tunatafuta labda kwa mfano umefunga bolti, una plate zako umezifunga, je shear force, je ni nguvu gani inaweza kazikata zile bolti na nini? Sio unaona kwa wakati mwingine kwenye mashine bolti zimekatika na nini zimeshia.
Lakini ukimuuliza sasa hivi mhandisi anaweza kuambia, ambaye amesoma ujenzi, anakuambia shear force ni kwenye beam na nguzo. Lakini kumbe shear force iko inaweza iko katika sehemu mbalimbali. Inaweza kaa kwenye beam na nguzo, inaweza kaa kwenye mashine, inaweza ikawa kwenye tenki la maji. Tenki la maji ukilijenga, ukijaza maji, kuna uwezekano kukatika chini. Unaona, ukijenga daraja ukajaza kifusi, kama hujaweka unene wa kutosha, daraja lako linakatika kwa chini. Lakini sasa unakuta mtu ameclaim, amekariri kwamba shear force ni kati ya beam na nguzo na column, kumbe sio kweli. Kuna vitu tulisoma kama flywheel, unaona kwenye mashine kuna kitu kinaitwa flywheel, unaona. Siwezi, vitu vingi nitavielezea baadaye kwenye makala nyingine, lakini nataka nikuambie vitu ambavyo tulikuwa tunasoma ambavyo havikuwepo kwa watu wengine ambao wamepita kwenye mfumo mwingine. Tulikuwa tunasoma mambo ya wanaita angular motion au mwendo mzunguko. Unajua, ukiangalia mtu ambaye amesoma shule ya sekondari ya kawaida akawa anasoma physics, anaishia kwenye linear motion, kwamba vitu vinatembea kwa kwenda mbele. Unaona, anaweza akatafuta velocity, akatafuta final velocity, initial velocity, akajifunza mambo ya acceleration na kadhalika. Lakini sisi tulikuwa tunaenda zaidi, kwa sababu angalia mashine zote zinazotembea, kitu kinapoenda mbele ujue kuna kitu kwanza kimezunguka kwanza, ndipo kitu kaenda mbele. Kwa mfano ukiangalia gari, ndani ya gari kuna mafuta yanasukuma piston, piston inazungusha crankshaft, crankshaft inazungusha flywheel, flywheel inazungusha gearbox, inazungusha gears, sio gears zinazungusha nini? Shaft, shaft inazungusha diff kule. Kwa hiyo kuna vitu vinazunguka, diff inazungusha tairi. Kwa hiyo lazima vitu vizunguke. Baada ya vitu kuzunguka ndivyo na gari linakwenda mbele. Sasa ndio unaweza ukaanza kupata hiyo kitu inaitwa linear motion. Na si tulisoma hivyo vitu O level, lakini wale walikuwa wanasoma mechanical engineering kwa mfano, wao hiyo angular motion walianza kuisoma kabla sisi. Sisi tulikuja kusoma kwenye engineering, lakini wao walifundishwa kwenye masomo mengine. Kwa sababu gani? Mechanical engineer ni mtu ambaye anashughulika na vitu vinavyozunguka, na walikuwa wanafundishwa mambo ya lathe machines ambazo zinazunguka kuchonga vyuma na nini. Kwa hiyo ilikuwa vigumu kwao kutusubiri sisi mpaka tufikie hiyo topic. Kwa hiyo walisoma kwanza. Kwa hiyo vitu angular motion au mwendo mzunguko, kama nilivyosema kwamba hakuna mashine au mtambo ambao hakuna sehemu zinazozunguka. Ukiangalia gari kama nilivyokutajia, kuna hizo sehemu zinazunguka. Kuna ndege, kuna sehemu mbalimbali zinazunguka kama hivyo ninavyosema engine, shaft, unaona, na vitu vingine kama hivyo. Ukienda kwenye nini, rocket zinazoruka juu, kuna vitu. Ukiingia kwenye mashine vitu vinazunguka. Kwa hiyo sisi tulisoma angular motion from 2 au form 1 kama sikosei. Unaona, kitu ambacho wenzetu walikuwa hawajasoma, na ni kwa sababu tulikuwa tunaandaliwa kwa ajili ya viwanda, na tunaposema tunaenda kwenye Tanzania ya viwanda, lazima tufundishe, tujue kwamba vitu vina mashine au mitambo inafanyaje kazi. Tulifundishwa kitu kinaitwa torque. Unajua hata kwenye engine, kwenye magari kuna kitu wanaita torque converter. Mtu anasema torque converter, lakini ukimuuliza torque ni nini, hajui. Na kuna uhusiano kati ya torque na power ya engine. Unaona eh? Na power tuseme, yani nguvu ya engine niseme kwa lugha ambayo sio ya kitaalamu sana. Tulifundishwa juu ya mashine. Kwa mfano tulifundishwa gia ni nini. Kuna watu wengi ukimuuliza gia ni nini hawezi kukuelezea.
Jinsi gia zinavyozunguka na jinsi gia zinavyobadilisha mwendo na kadhalika. Tulijifunza jinsi gia zinavyofanya kazi. Tulijifunza mambo ya wheel na axle ndani ya mashine. Tulisoma mambo ya pulleys, jinsi mashine zinavyozunguka na kuvutwa na mikanda na nini, na pulleys zenyewe ni vile kama vigurudumu vinavyozunguka vinavyounganishwa na mikanda ili labda sehemu fulani ya mashine iweze kutransfer mwendo wa mzunguko kwenye mashine nyingine. Tulisoma mambo ya winchi na mambo ya belt drives. Unaona kabisa ile elimu yetu ilikuwa tofauti. Unaona, mtu ambaye amesoma labda physics O level hata A level ni vigumu kujua baadhi ya vitu hivi. Anaweza kana kukotoa, lakini jinsi ya kuhusianisha kitu anachokokotoa na kitu halisi ilikuwa ni vigumu. Tulisoma circuit za umeme, tulienda zaidi kuliko kawaida, kwa sababu tulikuwa tunajifunza circuit ambazo ziko complicated, jinsi unaweza ukazivunja na ukafanya mchanganuo wa circuit nzima. Tulisoma mambo ya vipimo vya umeme. Kwenye hicho kitabu kuna mambo yanaitwa electric measurement, mambo ya mita, mambo ya ammeter na kadhalika. Kwa hiyo utakuta kwamba ni kitabu cha muhimu sana, hasa tunaposema tunaenda kwenye teknolojia ya viwanda. Tulisoma mambo ya electromagnetism na tukasoma mambo ya mota, mambo ya transformer, mambo ya generator na kadhalika. Kwa hiyo sasa hata ukitoka pale sasa ukienda, hata kama wewe ni mhandisi ujenzi, utakapokuwa mahali lazima utakutana na mota ya umeme, lazima utakutana na generator na transformer. Hivyo ni vitu ambavyo vipo kwenye kiwanda na ni vitu ambavyo inatakiwa kwenye mfumo wa elimu mtu avifahamu mapema. Mtu kama huyu anaandaliwa kuleta solution kwenye viwanda. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla ni kama tunaandaa wahandisi zaidi wa utawala kuliko wahandisi wa industry. Lakini kama unavyojua serikali haiwezi kuajiri wahandisi wote tulionao. Sasa hivi tuko wahandisi zaidi ya 20,000 sasa hivi Tanzania. Kwa tunahitaji wahandisi wengi ambao watabuni components za viwanda. Nina uhakika kwamba kuna vitu vingi vya kwenye viwanda ambavyo tunaagiza nje, lakini kwa sababu hatuna ile misingi ya kuvifahamu vile vitu vingi tungevitengenezea hapa hapa, na wakati ndio sasa ili tuweze kujitegemea. Kwa hiyo nimetaja tu baadhi ya vitu ambavyo viko kwenye kitabu cha Fundamentals of Engineering Science, lakini pia kuna nadharia za vitu mbalimbali, theory of materials, zinazotumika kwenye sehemu mbalimbali za teknolojia, kama ni mashine, kama ni majenzi, kama ni mifumo ya umeme. Kuna tabia mbalimbali zipo huko, sijui mambo ya malleability, ductility. Yaani inaonyesha jinsi unaweza kufanya kazi na chuma. Unaona kuna tabia ambazo hutazikuta kwenye kitabu cha physics wala cha kemia wala nini, lakini hii ilikuwa ni dozi kwa mtu ambaye tunatarajia alete solution katika mambo ya viwanda. Na hii dozi ilikuwa walikuwa wamechagua vile vitu ambavyo hasa ni vitu vya muhimu sana. Kwa ili tuweze kuendelea katika viwanda, tunatakiwa watu ambao wanajua, wana maarifa ambayo yameconcentrate katika component, katika au sehemu muhimu sana katika viwanda. Na sijawahi kuona kitabu kama hiki, Fundamentals of Engineering Science. Hiki kitabu kijana wangu Victor alikwenda kukiagizia, na alipokuwa anaagizia kitabu hicho, yule Mhindi mmoja alimuuliza, hiki kitabu naagizia wewe? Akasema ndio. Akamwambia hapana, haiwezekani kama ni wewe. Akamwambia ni baba yangu. Akasema ndio, kwa sababu hii kitabu wengi wanaokifahamu ni wazee, na hasa wale wazee, na wengi wanaoagiza ni wale wazee wanaofundisha labda sayansi ya uhandisi, unaona, katika vyuo mbalimbali au katika mashule, unaona. Lakini ni kitabu ambacho hata vijana wanapaswa kukifahamu, kwa sababu wanatakiwa watumie maarifa yaliyoko humu katika kuendeleza taifa letu kwenda Tanzania ya viwanda. Natarajia Mungu akinijalia nitaanza kuongea component moja moja ambazo nimeongelea hapa, ni nini na zinasaidia vipi katika viwanda na ni kwa nini watu hawavifahamu. Kwa hiyo zitasaidia ili vijana waweze kuwa na mchango mkubwa sana zaidi katika Tanzania ya viwanda. Mabibi na mabwana, ninasema asanteni kwa kunisikiliza. Tafadhali tafuteni kitabu kinaitwa Fundamentals of Engineering Science by G R A. Titcomb. Mimi na toleo la mwaka 61, lakini kuna matoleo ya karibuni hata ya mwaka 90 na kadhalika. Kwa hiyo wahandisi, wanasayansi, wataalamu wa fizikia na nini, ni vizuri ukawa na hichi kitabu, hata kama ni mwalimu, ukapima maarifa unayowapa wanafunzi na yanawasaidia vipi wanafunzi wako katika kwenda katika kuleta ufumbuzi ndani ya viwanda vyetu. Asanteni kwa kunisikiliza.